Nisemee lile lililosemwa la fidia. Katika miradi yote tuliyoifanya, kama kuna maeneo ya wananchi yamechukuliwa, hakika fidia tutakuja kuzilipa. Tunafanya uchambuzi na uhakiki, na kwa zile ambazo tuna hakika ndizo thamani yake tutakuja kuzilipa. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haidhulumu mtu, tutakuja kuzilipa fidia zote. Taifa letu tumejipanga kuhakikisha tunajitosheleza kwenye uzalishaji wa mafuta ya kupikia au mafuta ya kula, na michikichi ni sehemu muhimu ya mpango huo. Ninafahamu bado kuna eneo la kulima chikichi ambalo ni kubwa, lakini bado halijafanyiwa kazi, na vile vile uhitaji wa miche takriban milioni 1 bado hatujalifanyia kazi. Sasa niwatake ndugu zangu wakulima wa michikichi ndani ya Kigoma, serikali mkitupa ridhaa, tunapoendelea mbele tunakwenda kujielekeza kwenye kilimo cha michikichi kwa nguvu kubwa, ili tupate malighafi nyingi na tuweze kuvutia kiwanda cha kuchakata chikichi na kutengeneza mafuta hapa nchini, mafuta kutokana na chikichi hapa nchini. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu wa Kigoma, tunapokuja na mpango huo mtupokee, tutatoa ruzuku ya miche na mambo yote mengine yanayohitajika ili chikichi zilimwe kwa wingi na tuweze kuvuta kiwanda. Kwenye reli, Kigoma ni sehemu muhimu ya reli ya kisasa ya SGR, kwani kuna vipande viwili, kipande cha 6 Tabora Kigoma na kipande cha 7 cha Uvinza Msongati. Baada ya kufika hapa Kigoma, reli hii itakwenda Burundi na hatimaye mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mmeshaona tumekamilisha sehemu ya kwanza na ya pili ya Dar es Salaam hadi Dodoma, na sehemu zote zilizobaki ya 3 na ya 4 na ya 5 ambayo ni Mwanza Isaka tutaikamilisha mwaka huu, ya 6 ambayo ni Tabora Kigoma na ya 7 Uvinza Msongati, kazi inaendelea. Sambamba na SGR tunaiboresha pia reli iliyopo ambayo ni ya zamani ya MGR. Tumenunua vichwa vya treni vitatu vipya, mabehewa mapya 22 ya abiria na ya mizigo 44. Vile vile jumla mabehewa 350 ya mizigo na 33 ya abiria sasa hivi ninavyosema tunayafanyia ukarabati na mengi yao tayari yameshakamilika. Kazi hii tumeifanya kwa kushirikiana na wabia wetu ambao walikarabati jumla mabehewa 60 pamoja na mengine 8 yanayotunza ubaridi kwa ajili ya kusafirisha mazao ya matunda na mboga mboga. Vile vile tulifanya maboresho ya kanuni kuhusu waendeshaji wa huduma ndani ya reli, na sasa kanuni zetu na sheria zetu zinaruhusu waendeshaji binafsi kufanya biashara kwenye miundombinu ya reli iliyotandikwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mambo ya operation, uendeshaji tutafanya sisi serikali, lakini na watu binafsi wale ambao tutaona wanaweza kuendana na sisi tutawaruhusu waendeshe ili kuleta ufanisi wa usafirishaji wa mizigo, lakini vile vile usafirishaji wa abiria ili uchumi wetu uzunguke haraka haraka. Tunapoenda mbele na mkitupa ridhaa yenu, tutakuwa na mradi mwingine mkubwa wa kuunganisha reli na usafiri wa meli. Tayari tumesaini mikataba mitatu ya ujenzi wa kiwanda cha ujenzi wa meli, yani shipyard, ambayo umeshaanza kutekelezwa eneo la Katabe hapa Kigoma, na ujenzi wa meli mbili za mizigo, na moja kwa ajili ya Ziwa Tanganyika na nyingine ya kwa ajili ya Ziwa Victoria. Ya hapa Ziwa Tanganyika itakuwa na uwezo wa kubeba tani 3500 itakayokuwa na ghorofa sakafu mbili, sakafu ya chini Na sakafu ya juu, yani ghorofa moja lakini sakafu mbili. Meli hizi maalumu zitapokea shehena za mizigo zinazosafirishwa na reli ya SGR kutoka bandari za Bahari ya Hindi, yani bandari ya Dar es Salaam, Tanga, hata bandari ya Mtwara kama kuna mizigo kule, kwa sababu Mtwara tumeiweka maalum kwa ajili ya pembejeo za kilimo na mambo mengine hayo. Tashusha kule zije Dar na Dar kwa SGR kwenda kwenye mikoa mengine. Kwa hiyo huo ndio mpango wetu kwenye usafirishaji wa njia ya maji. Ahadi yetu kwenu, tutahakikisha kila mwana Kigoma anapata huduma safi za afya, anapata elimu. Kila mtoto anayezaliwa Kigoma anapata elimu kuanzia chekechea hadi chuo kikuu. Lakini vile vile tutahakikisha Kigoma inang'aa umeme kwenye vitongoji vyote. Tutahakikisha kila mwana Kigoma anapata maji safi na maji salama. Hiyo ndiyo ahadi yetu kwenu.